Beba huyu tuondoke naye.
Mnaenda kuniua.
Tulia mama.
Nakubia yangu. Nakubia yangu.
Umesema unaweza kufanya kazi na mimi.
Ndiyo mama, niko tayari.
Ana shida bi mkubwa, nishaongea naye kila kitu. Ondoa shaka kuhusu hilo.
Sumu hiyo unatakiwa umwekee kwenye chakula au maji. Pia kuna kitu kingine ambacho nilitaka kusahau. Nasikia huyo mtakatifu ni mtu makini sana. Kama yeye yuko makini, na wewe unahitaji kuwa makini. Ukijikoroga tu imekula kwako. Nitateketeza familia yote, sio ya kwako, sio huyo mtakatifu, sijui nani. Umenielewa?
Nimekuelewa mama, na kuahidi nitaifanya kazi yako kama ulivyotaka.
Ondoa shaka bi mkubwa. Nishamchana huyo. Na hawezi kufanya tofauti na nilivyomwelekeza. Kuhusu hilo, toa shaka. Makini unahitajika nako.
Karibu sana kwenye uwanja wa mtakatifu. Wachache sana ambao nikiwakamata wanajaribu kuja kwenye ufalme wangu. Tulia we mama,
Lishadadu.
tulia. Ulivyojaribu kumtesti kijana wangu, mimi mtakatifu, huwa mnasahau kama najua vya gizani hata vya kwenye nuru. Mimi ndio mtakatifu. Nataka nikwambie kitu mama, mtakatifu anajua tabia zenu zote. Hiki umeingia ni choo cha kike, unanielewa? Leo tumechoma zile dawa zako na uchawi wako. Utakaporudia tena, utakaporudia mama, utakufa.
Hela kabili.
Marufuku,
Marufuku.
uchawi hauruhusiwi, hasa kuja kumjaribu mtakatifu. Wewe mama ni dini gani?
Mimi ni Mkristo. Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Wakristo hawako hivyo. Wakristo wote wanamwamini Yesu kama ndio mwokozi wa maisha yao. Sasa wewe ni Mkristo gani usiyemwamini Yesu? Unaamini uchawi na ushirikina. Unajigamba kutumia uchawi. Baada ya kujigamba kuwepo kwa Yesu Kristo na kutumia nguvu yake, Mungu anawaita, lakini nyinyi mnajificha kwenye kimvuli cha Ukristo, mnajifanya waendaji wazuri kanisani, kumbe mioyoni mwenu na ndani mmeficha matunguli. Mama, hii namba ni nyingine. Mimi ndio mtakatifu. Nani?
Mtakatifu.
Mtakatifu. Leo nahitaji nikupe zawadi kwa kuwa umekuja ndani kwa mtakatifu. Karibu kinywaji, na utusamee mama, kwa sababu sisi Tumekupa damu tupu. Nyie mmezoea kula nyama za watu na damu. Karibu kinywaji pekee. Mbona umebakisha kunywa? Mguu wa kutoka umeombewa na Mtume Muhammad. Tulivyokutoa kwako, umekuja umepata riziki kwenye nyumba ya mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, mbarikiwe. Mnajua cha kufanya kwa huyu mama.
Jacob, ni wewe?
Ni mimi. Lakini wewe mwenzangu ni nani? Mbona sikukumbuki?
Hebu niangalie vizuri, huenda kumbukumbu itakuja.
Hapana, sikukumbuki. Naomba unikumbushe mama.
Mimi ni Zena, niliyekuwa mfanyakazi wenu wa ndani.
Ni wewe Zena?
Umenikumbuka? Ulinipa mimba na hatimaye ukatoroka, na baadaye wazazi wako wakanifukuza, wakaona mimi ni mkosefu. Ila ya Mungu ni mengi, hatimaye leo tumekutana. Unaonaje hilo?
Zena, awali ya yote nikuombe samahani tu, unisamehe sana kwa yale yaliyokuwa yametokea, lakini pia wewe unatambua kipindi chote uko pale nyumbani namna mzee alivyokuwa mkali. Nataka nikwambie tu Zena, mimi sikukukimbia wewe, isipokuwa nilikimbia shuruba za mzee pale nyumbani. Kama angejua, nadhani mimi ningekosa amani. Hivyo narudia tena, sikukukimbia wewe Zena, naomba nisamehe sana kwa hilo.
Usijali, mimi nilishakusamehe.
Nashukuru sana kwa kunisamehe, na pia kama hutojali, naweza nikakuuliza swali kidogo ukanisaidia?
Kuwa free, usijali, uliza tu.
Mama, vipi kuhusu ule ujauzito?
Ujauzito? Ujauzito unamaanisha mimba ulioniacha nayo, si ndio?
Ndicho nilichomaanisha hicho. Mtoto yupo?
Mtoto yupo, ukihitaji unaweza kumuona, na hata nikisema unilipe gharama zangu za usumbufu na tabu nilizopata nikiwa mjamzito, huwezi kunilipa.
Nimekuelewa. Na ninashukuru na naamini kwamba Zena mwenye roho nzuri wa kipindi kile, naamini kabisa ndiye huyu nayemuona hivi leo. Asante sana kwa hilo.
Wala usijali, ila ngoja nikupe mawasiliano.
Ukihitaji kunitafuta basi.
Asante.
Sawa. Unaishi wapi huku?
Kwa hapa tulipo, nyumba ya sita kutoka hii unayoiona mbele yako ya sita ndo ninapoishi.
Sawa, hamna shida. Una watoto wangapi sasa hivi?
Nashukuru sana kwa hilo kwamba kweli tuko pamoja na watoto wawili.
Mimi nimekupita.
Una wangapi?
Nimekuzidi na wanne.
Wanne. Lakini unamhesabia na huyu.
Sasa kwa nini simhesabu? Na ndo usichana wangu kauharibu yeye. Okay, tutaonana basi siku nyingine.
Nashukuru sana kwa hilo na ninasema asante.
Haya, tutaonana. Mungu akipenda.
Asante, asante.
Wewe unahisi sheria mtakatifu akiweka zinaweza kupingwa na mtu yoyote? Unahisi uliponifanya kitu kibaya na kunipa kesi ambayo sio yangu, nikufanye nini? Nimekupa msamaha wewe wa kuishi, bado unaniulia kijana wangu. Utakufa taratibu, huku wewe likiwa fundisho kwa watu wengine. Na hizi nywele zako nitakata moja moja na kukuweka kipara. Mimi ni mtakatifu. Vijana, kwa kuwa ameshindwa kupata adhabu za kawaida, Sisi hatupo kwa ajili ya kutoa roho ya mtu,
Ndio mkuu.
kwa kuwa yeye anajifanya Israeli. Kila siku huyo amke na viboko 100.
Kama ulivyoamuru mkuu.
Kila siku apigwe kwenye vidole vyake vya miguu nyundo 10,
Kama ulivyoamuru mkuu.
mpaka siku Allah Subhana atapochukua roho yake, ili wengine waogope juu ya mtakatifu kwamba hana utani juu ya Mungu.
Tutafanya kama ulivyoagiza.
Yoyote asielewa maana ya Mungu, yoyote asipokuwa na huruma na wenzake, kuanzia leo naye huruma isiwepo.
Kama ulivyoamuru mkuu. Tulia wewe.
Na taarifa itapokuwepo hii, hata la kila mwambieni mtakatifu kasema viboko vya kutosha.